Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana, tuendelee kujifunza neno la Mungu, neno la kweli la uzima. Leo tunajifunza somo zuri kabisa linalosema kwamba kwa nini makanisa yanaongezeka? Kwa nini kuna maongezeko ya makanisa? Na lengo la kujifunza somo hili uweze kutambua, pengine umekuwa na maswali ukijiuliza kwamba kwa nini makanisa yanaongezeka, na watu wengine anahisi kwamba uongezeko wa makanisa ndio kwa kanisa ni mpango wa shetani. Jibu, uongezeko wa makanisa siyo mpango wa shetani. Kwa nini sio mpango wa shetani? Uweze kutambua kwamba kanisa siyo la shetani, kanisa siyo mpango wa shetani. Mpango ni mpango kabisa wa Mungu. Ukisoma Biblia, Yesu alisema kwamba watakuja manabii wa uongo, siyo kanisa la uongo. Hakuna kanisa la uongo, ila kuna manabii wa uongo, walimu wa uongo, mitume wa uongo. Unapozungumza kanisa, kanisa maana yake ni la Mungu. Ukisoma Biblia, neno la Mungu linasema ya kwamba ukisoma Matendo ya Mitume 20:28, 28:20, neno la Mungu linasema kwamba jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka kuwa waangalizi, mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka kuwa waangalizi, mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Kumbe kanisa ni la Mungu, kanisa sio la mtu. Kwa hiyo unaposema kwamba lile kanisa la fulani, kanisa la fulani, sikiliza, mtu hana kanisa. Mwenye kanisa ni Mungu. Mungu ndio mwenye kanisa. Sasa Mungu anachokifanya, yeye ndio mwenye kanisa, anamchukua mtu ambaye yule mtu ndio anamuweka kuwa mwangalizi, ndio wanaitwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Sasa mwenye kanisa ni nani? Ni Mungu. Maana yake wote hawa wameajiriwa, mwajiri wao ni Mungu. Sasa ndio maana anapotokea katikati ya wale watu akaenda kinyume, nani atakayemhukumu? Nani mwenye mchungaji, mwinjilisti, mwalimu? Hawa wote wanatoa mahesabu kwa nani? Kwa mmoja ambaye ni Mungu. Mungu ndio mwajiri, Mungu ndiye boss. Kwa sasa mtu, ndio maana haipasi wewe kuingia kwenye kuanza kuhukumu, kuanza kuingia kwenye hukumu. Maana yake kwamba kwa nini kwenye kuhukumu? Hujamwajiri wewe, hujamuingiza kazini wewe. Nani anayemuingiza mtu kazini? Ni Mungu. Kama amejiweka yeye ndio atatoa hesabu. Kama amejiweka kwenye utumishi yeye ndio atatoa hesabu. Kwa hiyo mwenye kanisa ni nani? Ni Mungu. Kanisa sio la mtu, kanisa ni la Mungu. Kwamba kanisa langu au kanisa letu sisi, kanisa letu sisi, kanisa mimi kanisa langu, maana yake kwamba hakuna mtu mwenye kanisa. Mwenye kanisa ni Mungu. Ndio maana ukisoma Biblia, Yesu anamwambia Petro, wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Mungu anasema nitalijenga kanisa langu. Sio kanisa litajengwa kwa Petro, hapana. Sio kanisa litajengwa kwa mtume, sio kanisa linajengwa juu ya nabii. Aa, kanisa linajengwa juu ya nani? Ya Mungu. Mungu yeye anasema wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu. Nini maana ya mwamba? Mwamba ni Kristo, yeye ni jiwe kula pembeni. Kwa hiyo yeye ndiye mwamba. Kwa hiyo kanisa ni mtu, kanisa anajengwa juu ya neno. Unaweza kuona kwa juu ya neno, neno ndio mwamba. Kwa mtu anajengwa juu ya neno. Na nani anayejenga lile kanisa? Mtu ndio, ni Mungu mwenyewe. Anaweka watendakazi, ana wakabidhi. Kwa hiyo unapozungumza kanisa sio la mtu. Ndio maana sasa kwa logic utaweza kuelewa kwamba anasema sisi kanisani kwetu. Kwa hiyo kuna mtu mwingine amejitengenezea mazingira Kwamba hawezi tena akamsikiliza mtu mwingine, hawezi akamsikia akajifunza vitu kwa mtu mwingine, akiamini kwamba kanisani kwao ndio bora, wengine wote sio bora. Kwa wengine wote wanaoabudu, maana yake wamefundishwa wote ndio manabii wa uongo, wote ndio hawafai, lakini sisi kwetu ndio bora. Kwa hiyo yuko lazi sasa, hata kama akisikia neno zuri hataki kulisikiliza, kwa sababu anaamini na ametazamishwa wale wengine ni wajumbe wa shetani, lakini kikundi chao ndio bora, ndio waenda mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu kwa logic ya kwamba sisi kanisa letu sisi ndio bora, wengine ndio hawafai, wengine ndio wale walio wanena Yesu ni manabii wa uongo. Jibu hapana, kanisa ni la Mungu. Sasa kwa nini kanisa linaongezeka? Ni mpango wa Mungu kwa kuongeza kwa kanisa. Ukisoma Biblia Marko 16 na ule mstari wa 15, neno la Mungu nasema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo lengo la kuongezeka, maana yake lengo la Mungu ili Injili ihubiriwe kwa kila kiumbe. Aidha inahubiriwa kwa mtu anakosea kosea, lakini Injili mtu asikie kwa kila kiumbe, maana yake iweze kufika Injili ipenye kila kona. Kwa hiyo sasa ni mpango wa Mungu kwa kuenea kwa Injili. Kwa wewe, kwa hiyo sasa Injili inapoenea, maana yake kwamba usione kana kwamba ni mpango wa shetani, kwamba kila sasa hivi makanisa yameongezeka. Ndio, ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo nyinyi mnataka muhubiriane nyinyi tu, mfundishane nyinyi tu, kwa hiyo wengine wasisikie neno la Mungu. Kwa hiyo kutokuenea ni mpango wa shetani. Injili isipoenea ni mpango wa shetani. Mungu lengo lake wafikiwe mamilioni, watu wote waisikie Injili. Kwa hiyo kuenea kwa kanisa, ulundo wa makanisa ni mpango kabisa wa Mungu. Unasoma wapi? Ukisoma Biblia Mathayo 24:14, neno la Mungu linasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Unaweza kuona tena habari njema itahubiriwa katika ulimwengu wote. Kwa hiyo unaweza kuona chombo kinachosaidia kueneza Injili ni hizi dini, haya madhehebu. Hasa ujifunze, ni mpango wa Mungu kutokuenea. Ndio maana ukisoma Biblia Matendo ya Mitume, Mungu anawaambia mitume nendeni, agizo aliwaambia nendeni ulimwenguni kote, wao wakakaa wakaanza kuhubiriana wao kwa wao. Ndio maana sasa Mungu anachokifanya anamuinua Paulo, Paulo anawaua, Paulo anawaua. Kwa hiyo unaweza kuona sasa mpango wa Mungu ni watu kueneza Injili. Unakuta watu wengine wamekaa wamewashikilia watu, wanataka wawe nao tu. Watu siku zote wamefanywa watu hawakui. Mtu akikua akitoka anaonekana muasi, kwamba yule kaasi yule akitoka kaenda kwenye huduma nyingine kwenda kupata maarifa, yule kaasi yule, kwa sababu tu amehama dhehebu analosalia kwa mchungaji wake anaitwa yule muasi. Unaweza kuona sasa. Kwa hiyo uweze kujifunza kanisa, Mungu anataka watu wapate maarifa. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, unapotoka kwenda mahali pengine kujifunza, maana yake unatafuta maarifa. Na Yesu alisema tafuteni maadamu mtapata, bisheni mlango mtafunguliwa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mpango kabisa wa Mungu. Usiogope ukasema sisi dini yetu, mimi dini yangu. Tafuta ufahamu, tafuta maarifa. Kuna watu wamejazwa maarifa ya Mungu, kuna watumishi wamejazwa maarifa ya Mungu, kwamba unaweza ukaenda ukapata maarifa kutoka kwao, lakini kwa sababu ni mfumo wa dini, mfumo wa dhehebu umekushikilia, unasema sisi kwetu, sisi dini yetu, kwao ni bora kuliko wale. Unaanza kujiona we ni bora, wengine wote hawafai, lakini mpango wa Mungu upate maarifa. Mungu kwa kizazi hiki tulicho nacho ameinua watu leo wana maarifa ya Mungu, wana ufahamu wa hali ya juu wa neno la Mungu, ambao unaweza ukaenda ukapata maarifa.
Ukapata ufahamu, ukabadilishwa. Lakini kwa sababu ya mfumo wa kidini, mfumo wa kizehebu, unasema sisi sisi ndicho ambacho hata kwe Mafarisayo na Masadukayo baada ya kuja Yesu, Yesu analeta mabadiliko, wao wamebakia sisi sisi, dini yetu sisi, dhehebu letu. Ndio maana wakampinga hata Yesu, wakamuua Yesu. Kwa sasa mpango wa dini wa kizee, mpango wa Mungu watu wapate maarifa, unayapata wapi? Ondoa kizuizi cha dini cha dhehebu, kiondoe kwenye maisha yako, utamwona Mungu. Kubali kujifunza kwa watumishi mbalimbali. Ndio maana neno la Mungu nasema Waefeso, akatoa wengine kwa mitume, manabii, wainjilisti na walimu kwa lengo la kuwakamilisha. Kwa hiyo unaweza ukakaa kwa mchungaji, lakini usiogope kutoka kwenda kwa nabii, lengo ukakamilishwe. Kwa mwalimu, kwa mwinjilisti, lengo ukamilishwe. Kwa huo ndio mpango wa Mungu. Unaweza kuona kwamba mmekaa Mungu kati ya lile lile kundi lenu anainua mtu. Anapoinua mtu, maana yake yule mtu anaenda kupigwa vita. Lengo la Mungu, kwa sababu watu mmeshindwa kulijua kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu limeshindwa kujulikana kwenye fahamu za watu, kwenye akili za watu. Kwa hiyo ndio maana wanaona kwamba kuwepo na kanisa, kuwepo kuenea kwa kanisa, kukua kwa kanisa, wanauona kama ni mpango wa shetani. Jibu hapana, sio mpango wa shetani. Mungu anataka injili ienee, iwafikie watu wote, ifike mpaka uchochoroni, ili mtu asije akasema kwamba hakuweza kusikia. Mungu anataka hata kama ni huduma ziwepo chumba kimoja, cha pili, cha tatu. Maana yake hata kama mtu anamiliki nyumba, kila chumba kiwepo huduma. Maana yake kwamba ndio kusudi la Mungu, injili ifike mahali pote. Amen. Mungu akubariki. Amani ya Kristo Yesu juu yako. Endelea kufuatana na mafundisho ya neno la Mungu la kweli. Karibu sana na Mungu akubariki. Kwa uweze kuelewa kwamba mpango wa Mungu kuna tofauti kati ya kanisa na manabii wa uongo au watumishi wa uongo, walimu wa uongo, mitume wa uongo. Maana yake kwamba ni vitu viwili tofauti. Kanisa Mungu anataka likue, liongezeke, lipanuke. Barikiwe. Amen. Napatikana kwa Morombo, Arusha, karibia na kituo cha polisi cha Murieti. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen.